Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Teopista Maria, ni afisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani. Nimekuja hapa kumwakilisha naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwenye uzinduzi wa kipindi cha Bodaboda ambacho kitakuwa kinarushwa na Clouds FM kila siku Jumatano saa 2 usiku. Lengo hasa la kipindi hicho ni kutoa elimu kwa waendesha Bodaboda, na miongoni mwa kitu ambacho ninatamani kikemewe sana ni hawa madereva wa Bodaboda kubeba watoto. Sheria hairuhusu mtoto ambaye yuko chini ya miaka 9 kubebwa na pikipiki. Lakini ukiangalia watu wa Bodaboda wengi unakuta wanabeba watoto na tena anabeba zaidi ya mtoto mmoja. Na ninafikiri kuna wazazi ambao wamewakodisha hawa watu wa pikipiki kwa ajili ya kubeba watoto kuwapeleka shule na kuwarudisha. Kwa hiyo waandishi wa habari tuwaombe sasa muwatangazie wazazi na watu wa Bodaboda kwamba kisheria hairuhusiwi. Na sasa hivi nafikiri twende mbele zaidi, tutakuwa tukifuata, tukikuta mzazi ambaye anaruhusu yule mtoto kubebwa na ile pikipiki pia tumchukulie hatua, kwa sababu ule upepo wa pikipiki kwanza sio mzuri. Na ukiangalia mara nyingi wale watoto wenye umri mdogo sana wanawekwa mbele, yani anakuwa kama ndo kinga ya ule dereva wa Bodaboda. Kwa hiyo sheria inakataza, watu wanafanya tu, niseme ni makusudi, kwa sababu tumeshatoa elimu sana na tutaendelea kutoa. Tukikamata ni mahakamani, sasa discretion ya hakimu, ampige fine, amfunge au amchape, vyote viwili. Naam. Mimi niseme kwamba ili uwe dereva wa Bodaboda au dereva wa chombo chochote cha moto, unatakiwa uende katika chuo, usome, upate vile vibali vyote vinavyokuhitaji kuwa navyo kama leseni, ndipo uweze kuendesha pikipiki. Sasa ukisema kwamba hawana elimu kabisa, niseme sasa ni wale wanaoendesha pikipiki bila kwenda kwenye vyuo ili wapate leseni, wajue namna ya kuendesha hizo pikipiki. Lakini pamoja na kwamba wamekwenda vyuoni, lakini bado nimesema kuna vipindi vya television na vipindi vya redio kila siku. Sasa kwa sababu watu wa Bodaboda wanaamka asubuhi wanarudi usiku, sidhani kama hivi vipindi vya redio au television wanavisikia. Lakini polisi tunakwenda kwenye vituo ambavyo mnapaki, tunatoa elimu. Kwa hiyo kama una kiongozi wako unaona kuna umuhimu, kuna kitu hujakielewa, wewe tuandikie au njoo moja kwa moja ofisini kwetu. Kuna kitengo cha elimu, kina walimu wa kutosha, tutakupatia elimu. Atakuja kwenye kituo hicho kwa ajili ya kutoa elimu ya yale mambo ambayo haujayafahamu au wenzako hawajayafahamu. Sio kweli kwamba ajali nyingi zinatokea kwenye junctions. Mimi ninapokea taarifa za ajali Tanzania nzima kila siku. Hizi ajali za pikipiki zinatokea maeneo tofauti tofauti na kwa mazingira tofauti. Niseme zile zinazotokea kwenye junctions ni zile zinazokutana wewe na askari, mmekutana, halafu aidha umebeba mishkaki au ndo umebeba hao watoto wa shule au huna kofia, anapotaka kukukamata ndio unaposababisha ajali. Na niseme kwamba kukamata, kusimamisha, kuhoji ni sheria. Yaani askari hafanyi ile kazi kwamba ameamua tu. Sheria inasema any police officer anaweza akasimamisha, akahoji, akakamata, whether unakosa au huna. Sasa narudia, fuateni sheria za usalama barabarani. Kuna wale watu mlikuwa mnasema ni polisi jamii wanawakamata. Wenzenu wa external, Ubungo, Magomeni walilalamika. Tukaenda tukaongea nao, tukakubaliana, tukawasiliana. Hilo tatizo kwa sasa halipo.
Sasa na nyie kama mnaona kuna tatizo kama hilo na ndilo linalosababisha ajali, tuwasiliane, tuchunguze, tufanyie kazi, tatizo hilo litakwisha. La mwisho ni swala la SUMATRA. Sitaki sana kuwa msemaji wa SUMATRA, lakini niseme kwamba SUMATRA hawajakurupuka. Hali kadhalika SUMATRA wako kisheria na pia wanatoa elimu. Ukitaka kuwapata SUMATRA, mkitaka elimu ya SUMATRA, ukitaka elimu ya Chakua, TRA, sijui TANESCO, sijui Fire, sisi tuna uwezo. Tumeitwa na kituo fulani, mtuambie mnataka wadau wa aina gani. Tunakuja na SUMATRA, tunakuja na watu wa mabenki, tunakuja na watu wa SACCOS, wote wanatoa elimu ili mpate kitu ambacho mnatakiwa kukipata.
Kwa majina naitwa Kilangi Musiba. Ni producer na director wa kipindi cha Bodaboda. Na ni kwamba kipindi cha Bodaboda tumevutiwa sana kipindi cha Bodaboda, tumehamasika sana na kipindi cha Bodaboda kwa sababu mlengo wake ni kutoa elimu na mafunzo stahiki. Kwa maana ya kwamba madereva Bodaboda wamekuwa wakikumbana na mikasa mingi, visa vingi, matatizo mengi. Katika mikasa hiyo ndio vitu ambavyo vimeweza kutuvuta, lakini pia vile vile uelewa na ufahamu. Uelewa na ufahamu kwa maana ya kwamba elimu, dereva Bodaboda wamekuwa ni watu ambao wakiongoza kwa kuvunja sheria na taratibu za barabara. Sasa kupitia hilo tumeona ni njia sahihi ya kuweza kuwapatia mafunzo kwa kupitia kipindi cha televisheni, kwa kuwafuata, kuwafikia huko ambako waliko na kuzungumza nao, na kipindi tayari kikiruka basi hata aliyeko mkoani ataweza kuona. Kipindi kitakuwa kinaendeshwa kwa mfumo wa maada, lakini pia vile vile kipindi kina vipengele vitano vyenye maudhui tofauti tofauti. Kipengele cha kwanza inaitwa kijiweni, tunawafuata, tunawapatia maada huko huko waliko. Kipengele cha pili kinaitwa usalama barabarani. Tunachukua wataalamu kutoka trafiki, kutoka jeshi la polisi, tunakwenda nao huko kwaliko, tunawapatia mafunzo, tunajadili nao kutokana na mada ambayo tutakuwa tumewapatia. Kwa mfano kwamba je, ni kweli Bodaboda wanaongoza kwa matendo ya uhalifu? Basi tutajadiliana nao na wapo kweli ambao wanatoa ushirikiano mzuri. Kipengele cha tatu kwa maudhui ya kipindi hicho kinaitwa Ijue Pikipiki Yako. Ni kweli kuna mtu ajue hata chain box ni nini, kwa hivyo basi aweze kupata at least idea ya pikipiki ambayo anaiendesha, hata ikitokea dharura ghafla anajua aanzie wapi. Kipengele cha ngapi? Cha tatu sasa, cha tatu ndio hiyo juu pikipiki yako. Kipengele cha nne tunaita mjasiriamali. Tuna wakufunzi waliobobea kwenye mambo ya ujasiriamali. Lengo ni nini? Hiyo 5,000 anayoipata basi aweze kuitumia vyema na kuweza kuwa na mradi tofauti na kuweza kuendeleza maisha yake kwa maana fursa za ujasiriamali. Na kipengele cha tano kinaitwa kwamba mkasa. Kinaitwa yaliyonikuta. Katika yaliyonikuta kuna mikasa mingi sana inawakuta watu wa Bodaboda, kutekwa, kuvamiwa, hata abiria vile vile, kuna wahanga na waathirika. Kwa hivyo tunawafikia huko kwa waliko ambao wamepata haya matukio, tunaongea nao na kuionyesha na kuipatia jamii, kuionyesha na kuielekeza kwamba haya mambo hayatakiwi, hayafai, tufuate sheria, sheria za nchi zinasema hivi, basi tufuate sheria. Ndo maudhui ya kipindi jinsi kilivyo. Kwa hivyo lengo kubwa na hamasa kubwa ni kufikisha elimu kwa yale ambayo yanatakika, kutii sheria na kufuata taratibu za nchi. Sababu kubwa iliyotusukuma kuweza kuanzisha kipindi hichi kwanza ni kutengeneza sera rafiki na watu wa Bodaboda. Watu wa Bodaboda na jeshi la usalama barabarani ni watu ambao kama yani ni maadui tuseme, wahasimu, kitu ambacho sio. Kuna matukio mengi yanatokea tunakumbana nayo. Bodaboda analalamika hivi, askari na wenyewe wanasema kweli Bodaboda ukimsimamisha hasimami mwenyewe mpaka mvutane. Kwa hivyo kuna vitu vingi pale vinatokea, lakini pia vile vile matukio haya ya kutekwa, kunyang'anywa, pia vile vile uvunjifu wa sheria. Umepanda Bodaboda, hata mimi unapanda Bodaboda, unafika kwenye taa, kweli taa imezimwa, afu Bodaboda kachepuka, unawaza kabisa huyu mtu ni vipi, ikiruhusiwa gari kule ikafyatuka. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vimetufanya sisi tuanzishe kipindi hichi kwa maana ya kufanya yani kipindi watu wa Bodaboda wasijione kwamba wao ni watu ambao ni tofauti, lakini pia vile vile kama Bodaboda ni ajira rasmi, basi kuna haja wao kujitengenezea thamani na wakajiheshimika katika jamii kwa kujitengenezea thamani. Kikubwa ndicho hicho kitu ambacho kiliweza kutuvutia, kusababisha na sisi tuweze kuja na kipindi cha Bodaboda ili jamii iweze kufahamu vile vile ni ajira rasmi kwa sasa, na matukio ya uhalifu yameongezeka sana kwa kupitia Bodaboda. Ni hayo tu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, Una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.